Kaa mkao wa kupokea. Ujumbe wetu wa leo unasema mpe nafasi Roho Mtakatifu akutumie. Mpe nafasi Roho Mtakatifu akutumie. Kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 3 mstari wa kwanza mpaka mstari wa 10. Matendo ya Mitume sura ya 3 mstari wa kwanza mpaka mstari wa 10.
Matendo ya Mitume sura ya 3 mstari wa kwanza hadi wa 10, Biblia inasema: Basi Petro na Yohana walikuwa wakikwea pamoja kwenda hekaluni saa ya kusali, saa 9.
Ndio. Naam.
Na mtu mmoja aliyekuwa kiwete toka tumboni mwa mamaye alichukuliwa na watu, ambaye walimweka kila siku katika mlango wa hekalu uitwao Mzuri, ili aombe sadaka kwa watu waingiao ndani ya hekalu. Mtu huyo akiwaona Petro na Yohana wakiingia hekaluni, aliomba apewe sadaka. Na Petro akimkazia macho pamoja na Yohana akasema, tutazame sisi. Akawaangalia akitaraji kupata kitu kwao. Lakini Petro akasema, mimi sina fedha wala dhahabu, lakini nilicho nacho ndicho nikupacho. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, simama uende. Akamshika mkono wa kuume akamwinua, mara nyayo zake na vifundo vya miguu yake vikatiwa nguvu. Akaondoka upesi, akasimama, akaanza kwenda. Akaingia ndani ya hekalu pamoja nao, akienda akirukaruka na kumsifu Mungu. Watu wote wakamwona akienda akimsifu Mungu, wakamtambua ya kuwa yeye ndiye aliyekuwa akiketi na kuomba sadaka kwenye mlango mzuri wa hekalu. Wakajaa ushangao, wakistajabia mambo yale yaliyompata.
Bwana Yesu asifiwe. Sasa mahali ambapo tumesoma panaeleza habari ya Petro na Yohana walipokuwa wakienda kusali. Jambo la kwanza nililoliandika hapa kwamba watu hawa walikuwa na moyo wa ibada. Jambo la kwanza, watu hawa walikuwa na moyo wa ibada. Maana Biblia inasema walikuwa wakienda kusali. Kama ndani yao hawana moyo wa ibada, wasingeenda, wangeweza kufanya kitu kingine. Lakini kile kitendo cha ndani yao kuwa na moyo wa ibada ndicho kilichowasukuma kwenda kusali. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Biblia inasema wakati wanaenda kusali wakiwa na huo moyo wa ibada ndani yao, wakiwa na moyo wa ibada ndani yao, kitu ambacho kilitokea ni kwamba Roho Mtakatifu anapokuwa ndani ya mtu, anamhamasisha huyo mtu kufanya jambo la kumwabudu Mungu kila wakati. Akiwa ndani ya mtu, anamhamasisha huyo mtu kumwabudu Mungu kila wakati. Bwana Yesu asifiwe. Haijalishi kwamba yuko kwenye mazingira gani au hali gani, lakini popote tutakapokuwepo kuna namna ambavyo anampa maelekezo. Kwenye Yohana sura ya 4 mstari wa 23 na ule wa 24 anasema Mungu anatafuta watu watakaomwabudu. Wa 24 anasema Mungu ni roho, na wao waabuduo imewapasa kuabudu katika roho na kweli. Kwa hiyo kama Mungu ni roho, anatafuta watu ambao watamwabudu. Ili waweze kumwabudu lazima roho wa Bwana awe ndani yao. Maana ile muunganiko kati ya roho ya Bwana iliyo ndani yao ya huyo mtu anayeabudu na Mungu ndizo zinazowaunganisha uwepo wa Mungu kutembea katikati yao. Bwana Yesu asifiwe. Mtanielewa tu kidogo. Kwa hiyo anasema hao watu walikuwa wanaenda kusali saa 9. Kwa jambo la kwanza nilipotazama mimi nimegundua kwamba walikuwa na moyo wa ibada. Ndani yao walikuwa na moyo wa ibada. Walikuwa na kitu cha kumwabudu Mungu huko ndani.
Unajua Mungu ametuumba ili tumwabudu, ndio kusudi. Yaani kusudi kubwa la Mungu kutuumba, ametuumba tumwabudu. Lakini ili tuweze kuabudu vizuri, lazima pawe na ushirikiano kati ya wewe na Roho Mtakatifu. Kwa nini watu wengi wanakosa nafasi ya kuabudu? Kwa sababu wameshindwa kumpa nafasi kubwa Roho Mtakatifu kwenye maisha yao. Na kwa sababu wameshindwa kumpa ile nafasi kubwa, hawawezi kuona matokeo makubwa ya utendaji wake. Kwa nini? Kwa sababu hajapewa heshima kwenye maisha yao. Bwana Yesu asifiwe. Mahali popote ambapo Roho Mtakatifu anapewa heshima, huwa anafanya mambo makubwa sana. Mahali popote asipopewa heshima, kuna mambo makubwa huwa hayawezi kutokea. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo jambo la kwanza, walikuwa na moyo wa ibada. Na kadiri mtu anavyoabudu, kinachotokea ndani yake huwa anavikwa uwepo wa Mungu. Ule uwepo wa Mungu ndio unaomsababisha huyu mtu awe na uwezo wa kufanya yale mapenzi ya Mungu. Kama uwepo wa Mungu haupo, kufanya mapenzi ya Mungu ni kazi ngumu. Asifiwe Yesu. Utanielewa tu. Nimebana huko nisio mwinjilisti sana. Kwa hiyo hicho ndicho kinachosababisha. Ndio maana wakati mwingine kuomba inaonekana kama ni mzigo au ni kazi ngumu. Kwa nini? Shida ni ndani ya mtu huyo, ndani yake kuna shida fulani. Kama huko ndani kuko vizuri, kuomba ni jambo rahisi. Asifiwe Yesu. Kwa sababu sio wewe, lakini ile hali ya ndani inakupa nafasi tu ya kumtafuta Mungu, inakupa tu nafasi ya kuomba. Ila inapotokea kwamba ndani yako kuna ugumu fulani, kwamba uwepo wa Roho Mtakatifu amepunguziwa heshima, lazima tu kunakuwa na ukame fulani. Asifiwe Yesu. Wacha nijaribu hii itakusaidia. Wakati nimeokoka nilikuwa napenda sana zaidi kufunga kuliko maombi ya kawaida. Na tulikuwa tunakaa na ndugu yangu. Sasa kuna wakati mwingine nimefunga ndio imefika sana, tamani nifungue, lakini siwezi kufungua, angalau niombe lisali moja. Unakuta nyumbani amekuja mgeni wa kaka. Unafanyaje? Unamwambia ondoka? Siwezi nikamwambia. Ninabadilisha tu mazingira. Ninaamua kutembea barabarani. Huko ninaomba. Mahali pengine nikiona hamna watu ninaongea kwa sauti kabisa. Lakini nikikutana na watu ninaongea kimoyomoyo. Nini kinanisukuma nifanye vile? Ni kwa sababu huko ndani natamani kumwabudu Mungu. Na ndio kunanipeleka. Kwa hiyo kuna wengine wakati natembea anaweza kafikiri nimemsalimia, anasema nzuri, kumbe mimi sijamsalimia. Mimi nilikuwa ninaomba. Kuna jambo nataka Bwana afanye. Asifiwe Yesu. Hicho ndicho kilikuwa kinafanyika. Nazungumza kwamba moyo wa ibada. Bwana Yesu asifiwe. Na ujue hili, Yesu alipotoka aliyetuachia ni Roho Mtakatifu. Sikutaka kusemea huko, naona nimekuja huko. Alituachia Roho Mtakatifu ili yeye atulee. Sasa ili mlezi awe anakufurahia, inakupasa ufanye nini? Si lazima umpendeze. Asifiwe Yesu. Ili mlezi anayekulea akufurahie, akufanyie kila unachotaka, lazima ujue namna ya kumfurahisha. Lazima ujue namna ya kumpendeza. Hujajua namna, kuna vitu hutavipata. Lakini ukijua namna ya kufanya, kinachotokea ni rahisi sana kwako. Atakufanyia hata vitu ambavyo wewe hukuomba, hata vitu ambavyo hukutaka atakufanya. Kwa sababu gani? Unaufurahisha moyo wa huyu anayekulea. Kwa hiyo Roho Mtakatifu kama mlezi wa kanisa, furaha yake kubwa ni kuona kanisa likimpa heshima ya kwanza. Likianza kumpa heshima ya kwanza, na yeye analeta mapenzi ya Mungu yanateremka, yanakuja kuliatamia hilo kanisa. Kwa hiyo miujiza kufanyika haliwi jambo gumu, kwa sababu atendaye miujiza yuko katikati yao na amepewa heshima anayotakiwa kupewa. Bwana Yesu asifiwe. Ndicho kitu anachotamani. Si mapenzi ya Mungu tupite. Wakati mwingine kwenye vita sana, vita zetu tunapigana Roho Mtakatifu mwenyewe. Lakini inategemea tu kwamba umempa fursa kiasi gani. Asifiwe Yesu. Mmekaa hapo moyo wa ibada ndani, lakini Ibada ikae vizuri, lazima Roho wa Bwana apate heshima. Asifiwe Yesu. Nilikuwa nasema vya kwangu ndio vizuri, vya wengine sijui, nitakuwa nasema vya kwangu zaidi. Vya kwangu zaidi. Nilipoamua kumpa heshima Roho Mtakatifu, nilipoamua, nikaamua niwe msomaji wa neno, nikaamua niwe mtu ninayeomba, nikaamua niwe mtu ninayejitenga na dhambi, nikaamua niwe mtu ninayehudhuria ibada. Baada ya kufanya vitu vinne hivi, ilifika mahali sihitaji kukuuliza, sihitaji uniambie una shida gani, nahitaji nikwambie wewe una shida gani, kwa sababu nikikutazama hivi ninaona mpaka moyoni. Lakini nini kimetokea wakati ninapofanya yale mambo manne? Roho wa Bwana alikuwa anafurahi, na wakati anafurahi akawa anaachilia nuru huko ndani, na wakati anaachilia ile nuru, kinachonipa mimi naona kile anachotaka nifanye. Asifiwe Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Roho Mtakatifu ili afanye kazi anahitaji ushirika na wewe, umheshimu. Unajua ndio maana Yesu hakufanya kazi bila Roho Mtakatifu, lazima aje kwanza. Alafu hakufanya muujiza bila kushirikiana naye. Kuna mahali anasema Baba hajaniambia. Kitu gani kimetokea? Alikuwa anatafuta zaidi mapenzi ya Mungu kuliko kile cha kwake. Bwana asifiwe. Kwa hiyo hawa ndugu walikuwa wanaenda kusali saa 9. Biblia inasema wakati wanaenda kusali saa 9, hapo kwenye mlango wa mzuri palikuwa na mtu ambaye amekuwa kiwete tangu kuzaliwa, na watu wanampa msaada wa kumleta hapo kwenye nje ya mlango, lakini walikuwa hawamuingizi ndani, wanamweka pale nje. Biblia inasema akiwa pale nje, kazi yake alikuwa naomba apewe nini? Sadaka. Swali, watu walipokuwa wanatoka nyumbani walikuwa wanatenga sadaka ya kiwete? Hivyo walikuwa wanatenga fungu kwamba kiwete yuko mlangoni, hii ni ya kiwete. Kama walikuwa hawatengi ile sadaka, walizokuwa wanampa kiwete zilikuwa zinatoka wapi? Bwana Yesu asifiwe. Hivi zilikuwa zinatoka wapi? Kama sio kupunguza ile ile aliyobeba ya Bwana, yani amempa kwamba hii sadaka ni ya Bwana, anafika pale mlangoni anajipa na andiko kabisa kwa Biblia imesema maskini kwanza. Kwa hiyo anampa huyu, alafu Mungu anapewa nafasi ya pili. Asifiwe Yesu. Anampa huyu kiwete, anakula kwanza mlangoni hapa, alafu Mungu anapata nafasi ya ngapi? Kiwete yuko pale amekaa. Na najiuliza maswali, wale waliomleta hivi kwa nini walikuwa hawamuingizi ndani? Lakini pia wale waliokuwa wanapita hivi kwa nini walikuwa hawamkaribishi huyu ndugu aingie ndani? Kitu gani kilitokea? Ni kama vile walipigwa upofu, watu wote wakaona kama ni jambo la kawaida. Biblia inasema siku moja Petro na Yohana wakiwa wanaingia hekaluni, wakamuona yule ndugu amekaa pale kwenye mlango, akasema saidia. Wale jamaa siku ile Roho Bwana, kwa sababu ni wa moyo wa ibada huko ndani, Roho Mungu akawashuhudia, hapa hamna kutoa hela leo, hapa hela leo hazitoki. Wakamwambia yule ndugu, Bwana we, tutazame sisi. Biblia inasema akawatazama akitarajia kupata kitu kwao. Bwana Yesu asifiwe. Maana inawezekana wengine wale walikuwa wanatoa wanaondoka hawasemi neno, lakini huyu anayesema tutazame sisi, maana anataka kutoa kubwa kidogo. Asifiwe Yesu. Sasa naona mimi nahubiri, wote mnatakiwa mniangalie. Nikishasema niangalie mimi, maana kuna masikio yako umetega vizuri, unasikiliza mimi nataka kusema. Sasa wakati amewatazama, anasema wale ndugu wakaachilia neno wakuchelewa, wakamwambia hatuna fedha wala dhahabu, tulicho nacho ndicho tukupacho. Walikuwa na nini? Na jina la Yesu ndio waliokuwa nayo. Bwana Yesu asifiwe. Wakati wako na lile jina, wanamwambia huyu tulicho nacho ndicho tunachokupa. Ningezungumza kwa sura hii, ni kama majira ya Bwana yalifika ya kwamba kiwete amelamba sana sadaka za kwangu, amekula inatosha. Hiyo sio saa ya kuendelea kukaa hapo mlangoni, anatakiwa ahame kwenye hilo eneo la mlango, aingie ndani huko ili apate wanavyopataka Bwana asifiwe. Ninajiuliza, aliinukaje kiwete? Lile neno walipolisema halikuwa neno peke yake, kulikuwa na nguvu za Mungu ndani ya lile neno. Asifiwe Yesu. Kulikuwa na nguvu za Mungu ndani ya lile neno, ndio maana kiwete akainuka. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma ile sura ya 14 Matendo ya Mitume mstari wa 9 na wa 10, hebu asome Yesu. Matendo ya Mitume sura ile ya 14 mstari wa 9 na wa 10.
Matendo ya Mitume sura ya 14 mstari wa 9 na wa 10, Biblia inasema, mtu huyo alimsikia Paulo alipokuwa akinena, ambaye akamkazia macho na kuona ya kuwa ana imani ya kuponywa.
Ndiyo.
Akasema kwa sauti kuu, simama kwa miguu yako sawa sawa. Akasimama upesi akaenda.
Biblia inasema Paulo alikuwa anahubiri. Wakati anasema lile neno, palikuwa na mtu ni kiwete toka tumboni. Sasa yule mtu akamkazia macho Paulo, akawa anasikiliza, yani akienda huku na yeye macho yake yanaenda, akienda. Maandiko yanasema Paulo akamuona yule mtu ana imani ya kuponywa. Bwana asifiwe. Akaona ana imani ya kufanya nini? Ningekuuliza chapu chapu, wangapi wanatarajia muujiza leo? Unaweza kuona amekaa tu, yaani ngiona kawaida kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Akamuona ana imani ya kuponywa. Sasa alionaje? Maana yake Roho wa Bwana aliyekuwa ndani yake ndiye aliyeona ya kwamba huyu mtu anatarajia muujiza, ana imani na kile unachosema. Wakati alipoona, akaenda akamwambia yule mtu, usimame uende kuanzia leo. Maandiko yanasema yule ndugu akasimama akaenda. Kiwete ni nini? Kiwete ni kitu chochote ambacho kimekaa hali hiyo hiyo, hakibadiliki, kimekaa mazingira hayo hayo, hakibadiliki, hakiendi, hakisogei hatua nyingine, ni kiwete. Akakiambia kile kitu ambacho kimekuwa kiwete ya kwamba sio saa ya kukaa kwenye hali ya uwete, ni saa ya kutoka kwenye kiwete na kutembea kwenda mbele. Roho wa Bwana aonaye sirini akutembelee na wewe. Sijajua umekuwa kiwete kwenye eneo gani. Inawezekana kuna eneo umekaa mazingira ya kiwete. Siku ya leo nimetumwa nikutangazie ya kwamba ni saa ya kusimama na ya kusimama na kwenda. Utoke kwenye hayo mazingira. Asifiwe Yesu. Utoke kwenye hayo mazingira. Acha nijaribu hivi. Nilipewa fursa ya kuhubiri mkutano Vingunguti. Sasa wakati tumekaa pale na Mungu ametubariki mili mikubwa mikubwa hii, wanene na warefu hivi, walikaa wachungaji wengi. Na mimi nikakaa hapo mhubiri. Wachungaji wengi walipokuja wakashangaa, huyu jamaa kitambi hana, suti hana. Wakawa wanisalimia hata Bwana asifiwe waseme. Wanapita tu. Wanapita tu, wanaenda, wanasalimia wengine. Cha ajabu, wanashangaa tumkaribisha mwinjilisti wetu wa wilaya aje ahubiri. Nikapanda kwenda kusema kila Mungu alichonipa kusema. Bwana Yesu asifiwe. Wale walio ambao walishindwa kunisalimia wakati nimekaa pale, nilipomaliza kuhubiri walikuwa wa kwanza kunipa mkono wa shirika. Wakasema kwa kweli Bwana amekutumia, Bwana amekutumia. Na Mungu alinipa ujumbe unaosema usinipunguzie mwendo. Ndio ujumbe niliokuwa nao. Kwa hiyo nilikuwa napiga na ule pale, usinipunguzie. Wakasikiliza vizuri, baadaye wakanipa mkono wa shirika. Akasema kwa kweli Mungu anakutumia. Kwa hiyo haijalishi kwamba saa hii unafananaje, haijalishi watu wanakuonaje, unachotakiwa kujua ya kwamba Roho Mtakatifu hajakusudia wewe uwe mtu wa kawaida kawaida.
Bwana asifiwe. Kwamba lazima twende, haiwezekani tubaki pale, lazima twende. Bwana Yesu asifiwe. Ngoja nijaribu hivi, alafu taelewa. Hapa mfano huu unafaa sana. Wakati nimetamani kuwa mwinjilisti, nimetamani tu. Nikiona wainjilisti najisikia vizuri. Mwalimu akifundisha sielewi, lakini mwinjilisti bwana, ndio nikati nimetamani siku moja. Nimekaa chumbani, chumba chenye sio cha kwangu, cha jamaa yangu tu, nikawa nimevaa suruali fulani nyekundu, nikaona na koti lake jekundu, nikachukua ile koti nikalivaa. Nilipolivaa nikachukua Biblia, nikasema siku moja nitakuwa mhubiri, nitakuwa nawahubiria watu. Alafu nimekamata ile Biblia, nikaanza kuvisemesha vile vibakuli. Nikasema, enyi watu, Yesu anawapenda, njoo kwa Yesu. Nasemesha kisa hiyo, nazungumza na vibakuli, na visemesha vile vibakuli. Na unajua nilikuwa napiga na picha, kwa sababu picha unaona ile kamera unaweza ukategesha mazingira fulani ukaiweka hapo ikajifyatua baada ya muda mfupi. Kwa hiyo nikaweka pale nikajipiga na kale picha ninako mpaka leo. Lakini pamoja na kwamba siku ile nilisema na vibakuli, lakini leo sisemi na vibakuli. Leo ninasema na wakala wa sifa. Leo ninasema na watu. Kitu gani kimetokea? Roho wa Bwana aliona ile kiu na ile shauku ambayo nilikuwa nayo, akaiachilia neema ndani yangu. Alipoweka hiyo neema, asifiwe Yesu. Na hapa napita tu, lakini kuna mahali naenda. Yaani haijalishi wanaonitazama wananionaje, vyovyote, lakini kuna mahali nafanya nini? Hamjaelewa. Yaani kuna mahali ninaenda, niangalie vizuri, kuna mahali ninaenda. Sijajua wewe kama kuna mahali naenda. Shauku ya moyo wangu ya kwamba leo Bwana ameniambia niwaambie kuna mahali unatakiwa usogee, kuna kiwango unatakiwa usogee. Yaani kama ulikaa nje ya lango, ni saa ya kurudi ndani ya lango. Ni saa ya kurudi ndani ya lango, uje tu ndani, uje ndani. Bwana asifiwe. Sio tunakaa nje. Yule bwana amekaa pale nje, anaombaga hela tu. Sasa Yesu anisaidie nisiende huko. Bwana Yesu asifiwe. Lakini jaribu hivi kidogo. Ulishawahi kuona mtu ambaye ametunza fungu la kumi la Bwana? Hii ni ya Bwana. Amesema sasa hivi ni ya Bwana. Alafu anatokea bwana mwingine. Yaani anaitwa ugonjwa, anaitwa shida, akaja bwana mwingine. Akasema ngoja nikope hii ya Bwana, niitumie, alafu nitamrudishia baadaye. Akishaichukua kurudisha, arudishe tena. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Amechukua alafu arudishe. Ndio ile staili kiwete amekaa pale anakula shekeli. Ukija huku ndani unalalamika mbona sibariki? Shida, kuna kiwete ambaye amekaa mahali fulani, kazi yake ni kula yeye kwanza, Mungu hali kwanza, anakula kiwete kwanza, Mungu baadaye. Ikishakuwa namna hii inakuwa haijakaa vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Inakuwa haijakaa nini? Haijakaa vizuri. Baadaye Roho wa Bwana akaona hapana, huyu kiwete aondoke hapa. Hivi wewe waza ukawa na kiwete amekaa pale mlangoni, watu kwa hivi watu wanamuona pale, akipita wanamuona pale. Unafikiri tulioko ndani wanatusomaje? Wanatuwazaje? Bwana asifiwe. Lazima atolewe pale kwenye mlango. Sasa Mungu anisaidie nisiende huko, Mungu nisije nikaanza kuhubiri nikapita vingine zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Na baada ya tukio lile la kuingia ndani kiwete, Biblia inasema yule kiwete akarukaruka. Bwana asifiwe. Kwa hiyo utaratibu wa ibada umebadilika. Kitu gani kimetokea? Kiwete ameingia ndani. Maandiko yanasema akarukaruka, akaanza kumsifu Mungu. Asifiwe Yesu. Akaanza kumsifu nani? Na wengine wote waliokuwa mle ndani na wenyewe wakaanza kushangilia. Unafikiri akitokea mtu anashangilia hapo, wengine tushangilie? Lazima tushangilie. Na unajua alijulikana na watu wengi sana yule mtu. Kwa kitendo cha kuingia ndani, ibada ilibadilika. Lakini nini Aliyebadilisha mazingira ni Roho wa Bwana aliyekuwa ndani ya kina Petro alipomnyanyua kutoka pale, yule ndugu akaingia ndani, ndiyo mazingira yakabadilika. Ukiendelea kusoma kule chini, unakuta unafika mahali wale watu wanataka kumwabudu Petro na Yohana, kwamba wao ndio waliofanya muujiza. Bwana asifiwe. Lakini wao wakakataa, wakasema ni Yesu ndiye amefanya hili jambo, sio mimi. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Mpe nafasi Roho wa Bwana ili akutumie kwenye eneo lolote ambalo Mungu amekupa. Mpe nafasi, mpe nafasi. Asifiwe Yesu. Siku moja nikamwambia Bwana, utumishi ni kitu kigumu sana, kwa sababu ya aina ya vitu fulani nilikuwa napitia. Kwa hiyo nikawa namuaga, namwambia Bwana, sasa hii kazi mpe mwingine, mimi nikafanya jambo lingine. Wakati ninamwambia namna hiyo, kwa sababu nimemaanisha ndani, Yesu akaniletea picha, akaniletea watu wanaoumwa wamekaa mbele yangu, alafu wengine hawana watoto wako mbele yangu, alafu wengine hawajaolewa wako mbele yangu. Akaniuliza, unawaona hawa watu? Nikasema nawaona. Akasema wote hawa wanasubiri maombi ya kwako. Hawa wote wanasubiri maombi ya kwako. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza kufikiri ukiambiwa namna hiyo unafanyaje? Aliponisemesha namna hii, cha kwanza nikaanza kutubu kwamba nimekosea, kwa sababu hata huko ninakotegemea kwenda afanikishaye yeye. Kwa hiyo kama nimegoma, maana kule siwezi kufanikiwa. Bwana asifiwe. Nikarudi nikasema, Bwana Yesu, ninatubu, nisamehe kabisa, ninaendelea kufanya hiki ambacho umetaka. Sitaisahau ile siku kanisani wakati ninahubiri. Nimehubiri, nimeita watu wenye shida mbalimbali waje tuwaombe. Ndani yangu nikasukuma usiweke mkono, basi weka mkono. Nilipofika mbele yao nikawatazama namna hii, nikawaangalia. Nilipoangalia wenye mapepo wote wakaanza kuanguka chini. Sasa usiniulize nilikuwa kwaje, hata mimi sijui, maana sikujipanga. Lakini nilichoshangaa tu kwamba nimewaangalia na mapepo yakalipuka na yakatoka, sikukemea kabisa. Nini kilitokea? Nilipokubali kwamba Bwana niko tayari kufanya, yeye akaamua kuonyesha kwamba ninataka kufanya 1 2 3. Kipindi kile ndio nakumbuka kuna kijana mmoja ambaye alikuwa na miaka 5 kwenye ndoa, hawajapata mtoto. Ndipo Mungu alipowafungulia mlango. Saa hii ninapoongea wana mapacha. Bwana Yesu asifiwe. Na muujiza ule ndio umeleta washirika. Ulivuta wengi, maana yule kijana alikuwa anapita nyumba kwa nyumba, anasema walituita tasa, kwa hiyo lazima tuwashuhudie kwamba Mungu amefanya. Alafu akiuliza wapi, anaonyesha pale, njooni pale. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kuna jambo Mungu akilifanya kwenye maisha yako linaweza likasababisha mazingira kubadilika. Akilifanya jambo kwenye maisha yako anaweza kufanya mazingira kubadilika. Mimi kupitia ule muujiza walikuwa wanakuja tu mchungaji, watu wanakuja, wanaambizana tu njoo, wanakuja. Kazi yangu mimi ni kuomba na kuwafungua. Asifiwe Yesu. Lakini pia natumia muda mwingi, wakati wengine wanasema hunioni ng'o, mimi niko nimepiga magoti ninasema na Yehova ya kwamba Bwana nataka uonekane. Mungu akaanza kuonekana. Asifiwe Yesu. Maana yangu ni hii, karabasika, barikiwa na Bwana. Maana yangu ni hii ya kwamba Roho Mtakatifu ambaye leo tunaadhimisha habari ya kushuka kwake, kiwango ambacho alishuka kwenye kanisa la kwanza kilikuwa ni kikubwa kiasi kwamba watu wengi wa nje waliokuwa wanawazunguka walifika mahali wakaanza kumtafuta huyo Mungu wa kwao. Bwana asifiwe. Roho wa Bwana akitawala mahali, mambo yaliyo magumu na mazito yeye huwa anayarahisisha. Bwana asifiwe. Huwa anayarahisisha. Kwa nini? Kwa sababu amepewa heshima kwenye lile eneo. Nataka kumaliza afu tuende kuomba, utaelewa tu. Bwana Yesu asifiwe. Kitabu cha Mathayo 29. Kitabu cha Mathayo 11, sorry, sura ya 11 mstari wa 29, natafuta kile kifungu C.
11.
Mathayo sura ya 11 mstari wa 29 nasema,
Ndiyo.
jitieni nira yangu mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo, nanyi mtapata raha nafsini mwenu.
Nilichokuwa natafuta, anasema nanyi mtapata raha nafsini mwenu. Kitu gani kimetokea? Kiwete alipotoka kwenye lango akaingia ndani akapata raha nafsini mwake. Hatujawahi kusoma mahali popote ya kwamba akiwa pale nje anaomba sadaka alikuwa anarukaruka, haijawahi kutokea. Lakini saa alipoingia ndani ya kanisa, ndani ya hekalu, akaanza kurukaruka, nini kimetokea? Amepata raha nafsini mwake, amefurahishwa na Bwana, ametendewa jambo ambalo linamfanya awe na furaha. Nimetumwa leo niseme na watu ambao ndani yao hawana raha, ndani yao hawana amani, ndani yao hawajisikii kumfurahia Bwana, ni kama wanakwenda kwa kuburutwa. Lakini mapenzi ya Mungu ni kuachilia raha katikati ya watoto wake. Mandara masoko ndiyo kusudi kuachilia raha, sio mateso. Anasema nanyi mtapata raha nafsini mwenu. Bwana asifiwe. Raha ikiwekwa ndani ya nafsi ya mtu, hata kama anapita mahali pagumu, utakuta ana furaha ndani yake, kwa sababu Mungu. Okay, jaribu hii. Kitabu kile cha Yeremia 6:16, na neno linafanana hilo. Yeremia 6
Yeremia sura ya 6 mstari wa 16, Biblia inasema,
mstari wa 16. Ndiyo.
Yeremia 6:16 anasema, mstari wa 16, Bwana anasema hivi, simameni katika njia kuu, mkaone, mkaulize habari za mapito ya zamani, i wapi njia iliyo njema, mkaenende katika njia hiyo, nanyi mtajipatia raha katika nafsi zenu.
Ndiyo.
Lakini walisema, hatutaki kwenda katika njia hiyo.
Walipewa fursa, wakaonyeshwa njia ya kupita, lakini wao wakasema hatutaki kupita kwenye hiyo njia. Lakini Bwana anapowaambia anasema hiyo njia ninayowaambia mimi itawapa raha. Asifiwe Yesu. Anasema itawapa nini? Ngoja nijaribu hivi. Unaweza ukaja kanisani, alafu ukifika kanisani ukikutana vizuri na uwepo wa Bwana, ile raha ya ndani inayoingia ndani, ukaenda nayo mpaka nyumbani kwako, mpaka ofisini. Asifiwe Yesu. Ngoja nijaribu hivi. Wakati ule sihubiri wala sifundishi, kwa sababu ninaomba mara nyingi, ninasoma maneno mara nyingi, nguvu za Mungu ndani zilikuwa zipo tu. Asifiwe Yesu. Kwa hiyo vitu vingi nilikuwa situmii gharama ya kutamka. Nikawa natamani kwenda kwenye mkutano wa Injili pale Temeke. Bosi niliye naye hataki kusikia habari ya kanisani. Nikaomba, nikamwambia Yesu, nataka wiki hii hiyo ofisi ifungwe saa 9 iwe inafungwa, alafu tunaenda wote kwenye mkutano. Nikamweleza Yesu nyumbani, tukamalizana. Kwa hiyo nilipofika ofisini nikamweleza kuna mkutano mzee, kule kuna mkutano. Kwa hiyo saa 9 tutakuwa tunafunga, tunaenda kwenye mkutano. Sikusema ninaomba, nisema saa 9 tutakuwa tunafunga, tunaenda kwenye mkutano. Akasema sawa. Kwa hiyo saa 9 ikifika tunafunga, tunaenda kwenye mkutano. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nakumbuka vizuri mke wake aliniuliza swali, umemfanyeje mume wangu? Ubarikiwe sana. Oh. Umemfanyeje? Lakini siri ilikuwa ni kuutafuta uso wa Mungu huku. Ule uwepo ulipoonekana huko huku ndani, sikuhitaji gharama kubwa. Asifiwe Yesu. Sikuhitaji gharama kubwa. Yesu alipoanza kuteremsha raha huku ndani, nasema kirahisi tu na mambo yanakuwa. Karamandarabasika. Unasema kidogo tu na jambo linatokea. Karamandarabasika. Hicho ndicho Bwana anachotamani sana kwenye kanisa leo, kwamba Yenu mazuri. Bwana Yesu asifiwe. Hii kiwete inakaa vizuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Hii kiwete inakaa nini? Vizuri. Sasa unajua wanapoenda kwetu nafsi huku inachengelea. Anasema nitawapa raha hiyo. Nilichokuwa nataka kumaanisha niki? Kwamba yule kiwete kule kurukaruka kanisani kulibadilisha mazingira ya kanisa. Bwana asifiwe. Kulibadilisha mazingira nini? Ehe, kwa sababu yule mtu alikuwa anajulikana watu wengi sana. Kwa hiyo wengi walipoona amenyanyuka walikuwa wanauliza swali, wewe imetokeaje mpaka umenyanyuka? Anasema njooni muone nimenyanyuliwa pale pale. Kwa hiyo na nyinyi kama mnataka kuvuka pale. Bwana Yesu asifiwe. Na nyinyi mnataka kutoka pale, wanaonyesha tu pale. Kwa nini? Kwa sababu kuna Bwana amempa raha huyo mtu, na kwa sababu ndani yake ana raha, kazi yake ni kutamka. Nilikuwa namwambia kijana mmoja juzi hapa, nimemwombea kijana, hata wakati sijapewa kanisa nilikuwa nachapa injili na hudumu huduma za mtaani. Yaani ninapigiwa simu tu, mimi na shida na kuja, namba nani amekupa, wamepeana huko juu kwa juu. Anayefunguliwa anamtangazia mwingine. Akaja yule kijana amefika pale na bonge la kitambi vizuri, wako na jamaa tu tu tu. Nikaanza kumwombea huyu, anafunguka. Sasa ananiangalia, ananishusha, ananiangalia, anaona sifanani fanani kabisa na vitu ambavyo kinaendelea pale. Bwana Yesu asifiwe. Alafu najua nilikuwa nimevaa yebo yebo, nimekumbuka. Nikumbuka vizuri. Alipokuwa ananitazama ananiangalia vile. Sasa baada ya huyu kufunguliwa yule rafiki yake akasema, basi na mimi na mke wangu ana shida na nasumbuliwa kidogo kooni huku, kwa hiyo naomba umuombee. Nikamwambia tu, ikatoka tu neno kinywani mwangu, kabla sijamuombea mkeo, miguu yako ina shida. Akasema, mchungaji, haina shida. Akasema ngoja. Nikaigusa ile miguu. Nilipoigusa ile miguu akaanza kulia kama mtoto na miguu inatetemeka namna hii. Bwana Yesu asifiwe. Tulipomaliza amefunguliwa, akainua akasema shikamoo kaka. Shikamoo kaka. Mwanzoni hakunipa shikamoo. Kwa nini? Aliona mazingira fulani fulani, lakini wakati Bwana amemfanyia jambo akaniambia shikamoo. Anasema nanyi mtapata raha nafsini mwenu. Kabla masika, sikia neno la Bwana. Akina Petro kabla Roho wa Bwana hajaja walikuwa hawajapata raha, walikuwa hawajaona uzuri, na ndio maana alifanikiwa hata kumkana Yesu mara ngapi? Lakini saa alipompokea Roho wa Bwana, nini kilitokea? Alisema niko tayari kwenda kifungoni kwa ajili ya nani? Ya Yesu. Nini kimetokea? Ameshuka mwenye nguvu, ameingia kule ndani, amebadilisha badilisha ule moyo, ameugeuza geuza na kuuganga ganga, kisha moyo wake ukasema kwa kweli kama Yesu ndio hivi, huyu ndiye wa kuambatana naye, huyu ndiye wa kushikamana naye, huyu ndiye wa kutembea naye. Mimi nimeona faida ya kukaa na Roho Mtakatifu, nimejisikia vizuri. Haijalishi kwamba napita wapi, lakini ndani yangu nimejisikia vizuri. Bwana asifiwe. Nimalize na hii alafu tuende kuomba. Siku moja nimemwombea mtu, ni ndugu yangu, akapona kabisa. Nikarudi nyumbani, katoto kangu ka kwanza kakakauka, mapigo ya moyo hamna, nanyanyua hivi kama hana mfupa. Kawa shughuli, hajakaa vizuri, amejikojolea, amejihalishia. Nikasema leo kazi. Nikamwogesha. Kuna mahali napenda kuombea kwenye kile chumba, kuna mahali napenda kuombea. Nikaenda nikamlaza hapo, alafu nikamwamsha mke wangu, nikamwambia nenda kamuite mama mwenye nyumba, mwambie aje. Alipofika namwambia mtoto hayupo, mtoto hayupo, tunatakiwa tumrudishe mtoto. Ninakumbuka mke wangu alichokuwa ananiambia, hii yote ni maombi yako hayo. Hayo maombi yako ya huko mtaani hayo ndio yamezalisha hii kitu. Mimi wala nilikuwa sisikilizi, ninaendelea kuliitia jina la Bwana. Ndani ya saa moja mtoto ndio ana pumzi inamrudia ndani ya saa moja. Bwana Yesu asifiwe. Wale walifikiri wamefaulu, kumbe ndio walikuwa wamefeli. Na tendo lile lilinyanyua imani kuliko unavyoweza kufikiri. Nikaamini kwamba lolote linawezekana. Kwa hiyo usitarajie ukija kwangu ukasema una jambo kubwa gumu kwamba nitakwambia hiyo haliwezekani. Lolote likija nitasema hili kwa Yesu linawezekana.
Maliza na kitabu cha Kutoka, kitabu kile cha Kutoka 33 mstari wa 14. Kutoka
Kitabu cha Kutoka 30,
na 3
kitabu cha Kutoka sura ya 33
mstari wa 14.
Mstari wa 14 anasema, Kutoka 33 mstari wa 14, akasema, uso wangu utakwenda pamoja nawe, nami nitakupa raha.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hapa palikuwa na mazungumzo kati ya Musa na Mungu. Mungu akamwambia, sasa ninakupa malaika huyu uende naye. Bwana Yesu asifiwe. Akasema ninakupa malaika ufanye nini? Uende naye. Musa akagoma. Akasema siwezi kwenda na malaika, nataka uniende pamoja na wewe. Sasa nampenda huu mstari wa 14. Anasema uso wangu utaenda pamoja na wewe, nami nitakupa raha. Bwana Yesu asifiwe. Anasema uso wangu utaenda na wewe, nami nitakupa raha. Uliwahi kuwaza kwa nini Musa aligoma kwenda na malaika? Level ya malaika ilikuwa ni kiwango cha chini. Alishazoea kutembea na Mungu kwa kiwango cha. Sasa anamwachia amteremshe ghafla. Lakini pia alijua kwamba Mungu ni kila kitu. Ni kila kitu. Ni kila kitu. Ndio maana aling'ang'ana sana kwamba lazima tuondoke wote hapa. Lazima tutoke wote hapa. Kwa sababu hajui mbele yake kinaweza katokea kitu gani. Anaweza kukutana na bahari nyingine mbele na sijui namna ya kufungua. Kwa kama vile alimpa maelekezo, kwa sababu Mungu alikuwa hampi mambo yanayofanana fanana, alikuwa anampa tofauti tofauti. Asifiwe Yesu. Usinajua Mungu hazoeleki. Yaani huwezi ukaja ukasema jana nilifanya hivi na leo itakuwa hivi. Yaani kama jana nilifanya hivi, leo atafanya hivi. Huu ujumbe sianza kuhubiri leo, lakini ni namna ambavyo nimesema leo, sijawahi kusema kwa namna hiyo mahali pengine, kulingana na mazingira. Kwa hiyo akasema uso wako naomba uende pamoja nami. Anasema nami nitakupa raha. Ni maombi yangu kwa Mungu aliye hai ya kwamba wakati tunapoadhimisha hii Pentecost, kuanzia leo uso wa Bwana uende pamoja na sisi na Bwana atupe raha. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama wewe hujafurahi. Wakati niliposema Bwana atupe raha, nikasikia mtu huku ndani anacheka. Asifiwe Yesu. Mungu akupe raha ndani yako. Usipite tena kwenye hali ile na mazingira, upewe raha, upewe raha. Raha ambayo ukitembea tu watu wote watajua ya kwamba Bwana yuko pamoja na huyu ndugu. Asifiwe Yesu. Kiwete akaingia ndani, akachangamkia tendo la kurukaruka. Watu wakamshangilia Bwana kwa matendo makuu aliyofanya. Sisi kama Wanavingunguti tunasema tunamtaka huyu Roho wa Bwana ili kwamba tufanye makubwa. Asifiwe Yesu. Tunaona hapa tumeshajaa eh? Au haujaona? Tunatakiwa kutanua hema. Asifiwe Yesu. Lakini ili tutanue hema, anatakiwa Bwana aingilie kati, atupe raha. Unajua watu wakimtumikia Bwana kwa hiari ina nguvu zaidi kuliko ya kulazimisha. Kwa hiari, yaani mtu anasikia moyoni kwamba nataka kufanya 1 2 3, nataka kufanya hivi, ina nguvu zaidi kuliko ile ya kutangaza. Lakini anayeachilia hiyo hali ya mtu kutoa, hiyo hali ya mtu kufanya kitu fulani, ni Bwana peke yake ndiye anaweza kufanya hicho kitu. Asifiwe Yesu. Akasema nami nitakupa raha. Akupe raha. Sijajua unapita wapi, sijajua umetembea kwenye jambo hilo kwa muda gani, lakini mchana wa leo tunataka Bwana atupe raha, alete neema itokayo.
Juu ikamwagike hapa na kutugeuza ili tuwe watu wa kumpa Mungu ghasia. Kama ni utukufu wa Mungu, furaha ya Mungu ni kuona watoto wake wanamwadhimisha kila wakati. Furaha ya Mungu kule mbinguni ni kuona watoto wake wanamwadhimisha kila wakati. Furaha ya Mungu ni kuona mahali kama hapa watu wakiingia hawatoki kama walivyokuja. Yaani anaingia na shida, anatoka akiwa amepokea majibu ya jambo alilokuwa nalo. Lakini nani anafanya hayo? Ni Roho Mtakatifu ndiye anayefanya hayo. Asifiwe Yesu. Twendeni pale. Wale watu wakamwambia, tutazame sisi. Ndani yao waliposema tutazame, walikuwa wanamtengeneza yule mtu kwamba awe na tarajio ndani, awe na kiu huko ndani, atamani kwamba Mungu aonekane binafsi kwake.
Kalamandala masiri boko.
Asifiwe Yesu. Atamani huyo mtu aonekane kwa huyo mtu, ili Mungu ajulikane na kutukuzwa kupitia huyo. Asifiwe Yesu. Asifiwe Yesu. Asifiwe Yesu. Akasema uso wangu utaenda pamoja na wewe na mimi nitakupa raha. Simama pale ulipo. Wale waimbaji wasogea hapa, tusaidie, nataka tuombe hapa.